Gilly Bonny Online TV.
Tangu Rais Samia Suluhu Hassan aongee tarehe 17 alipokuwa Kilimanjaro, na tangu Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi aongee na uhariri, hapa katikati kumekuwepo na upotoshaji mkubwa, uongo wenye lengo la kupotosha na kufifisha azma nzuri ya Mheshimiwa Rais alionalo kwa taifa hili. Mimi kama katibu mwenezi na msemaji wa Chama cha Mapinduzi niungane nanyi nyinyi kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli na hotuba aliyotoa katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais alitoa kauli ile akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kiongozi mkuu wa nchi, akiwa amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Lakini watu wenye nia mbaya wamekuwa mitandaoni na wengine katika vikao vyao wakiparaphrase ile hotuba na kuipa maana nyingine. Mheshimiwa Rais baada ya tukio la kutekwa na kuuawa kwa Ali Kibao, kwanza alitoka hadharani, alitoa pole. La pili, aliagiza uchunguzi ufanyike na apelekewe taarifa. Hiyo ilitosha kabisa kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Rais alikerwa na jambo ile na alilichukulia kwa uzito na kifo cha Ali Kibao kama binadamu ambaye umepatwa na msiba wa mtu wa binadamu, kuliko na watu wanapopotosha kama vile rais ule msiba au kifo cha Ali Kibao hakuchukulia kwa uzito wake. CCM kupitia msemaji nilitoa pole, na siku hiyo hiyo rais alitoa pole na kuagiza vyombo vya dola kuchunguza na kumpa taarifa. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais ameguswa. Mheshimiwa Rais kama mfariji na amiri jeshi mkuu ameguswa, kama binadamu ameguswa, na kama amiri jeshi ametoa maelekezo ya uchunguzi na apewe taarifa. Sasa hii ni kwa wana CCM wote, Watanzania wote, kwamba swala lililotokea kila mmoja lilimshtua na kila Mtanzania angependa jambo hili lisijitokeze tena, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo linapokuja jambo la kifo halina itikadi ya chama. Siasa unaweka pembeni, sisi wote ni binadamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.